Huku ikiwa imesalia miezi 16 Wakenya waingie debeni kuwachagua viongozi watakaoongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, Benson Kirinya, mkazi wa Bulapesa, amejitokeza na kutangaza kuwa atakuwa anawania wadhifa wa mwakilishi wadi wa Bulapesa kwenye uchaguzi huo.
Ni public participation nitaifanya poa. Ninajua kuna pesa ya vijana na wamama, lakini mimi ninajua ile kaunti watu wako na mchezo. Ninataka niambie gavana yule ambaye atachaguliwa, usione ufupi bwana, mimi ni hatari kwa usalama, tutakutana huko na mimi siogopi chochote. Siku ya leo ninataka niambie yule gavana atachaguliwa, mimi sitaki kujua ni nani, lakini tutakutana hiyo assembly. Ni lazima hao watu wapate manufaa ya kaunti kwa sababu wanalipa tax, na kama wanalipa tax wanahitaji kufurahi.
Kirinya ambaye alifanya msafara na kuzuru maeneo tofauti ya Bulapesa amesema wakati umefika wa kukomboa wadi hiyo kutokana na kile anadai ni kubaki nyuma kwa miaka mingi katika maendeleo ya barabara, mitaro ya kutupa maji taka, huduma za afya, hasa na ukosefu wa taa za mulika mwizi. Ni wakati wa hotuba yake ambapo alimlaumu mwakilishi wadi wa sasa anadai kutotimiza nyingi za ahadi alizotoa wakati wa kampeni, huku akimwahidi kivumbi.
Mimi ninasema ni asante sana. Mimi ninajua ya kwamba nimezunguka kila mahali, nimeongea na wamama, nimeongea na vijana, nimeongea na kila mmoja wenu, na kwa hakika mimi nimesikia maslahi yenu, nimesikia kilio chenu, na mimi ninajua ya kwamba nyinyi mmekwazika roho sana, ni kwa sababu mmekuwa mkichagua viongozi mbalimbali, lakini hao viongozi wamekuwa wakiwaangusha. Siku ya leo mimi kama mzaliwa wa Bulapesa na kijana yenu, mimi nimeamua kusimama ili nifute hii machozi ambayo ninaona siku ya leo. Mimi nimesimama siku ya leo ili niweze kuongea na vijana na kusaidia vijana. Ninajua vijana wako na shida nyingi, ninajua wamama wako na shida nyingi, lakini siku ya leo ninajua ya kwamba hii mambo yote ya dhuluma imekwisha na hakuna dhuluma tena Bulapesa Ward. Ninajua ya kwamba kazi ya MCA ni gani. Kazi ya MCA moja ni kitu inaitwa oversight, na wakati una oversight, una oversight serikali ambaye iko na executive na iko ambaye inaitwa county government. Na sasa mimi nauliza swali, yule ambaye alichaguliwa 2022 ana oversight akiwa upande gani? Wewe ambaye ulichaguliwa, wewe ambaye ulichaguliwa una oversight ukiwa upande gani? Kwa sababu wananchi wanalia. Kama oversight mambo ya serikali, hauangalii pesa ya wananchi hii ambao wanatoa tax. Mimi ninasema ya kwamba wakati imefika, na kama ni one term ni one, kama ni one term ni one. Ya pili, ninajua kuna kitu inaitwa registration. Mimi ninauliza ya kwamba wewe unaangalia wananchi kwa upande gani? Kuna kitu inaitwa public participation. Wewe unafanya kwa upande gani? Mimi ninauliza swali. Ninajua ya kwamba pesa ya mwananchi hakuna mtu anaangalia upande ile. Nikiangalia barabara ndio hizi, vile tuliona tu tukizaliwa ndivyo hizo barabara ziko. Na mimi ninasema ya kwamba siku ya leo, siku ya leo liwe liwalo, mimi ninaenda mpaka kwa debe na nitapeleka Waithaka nyumbani. Ninataka niwatangazie watu wa Bulapesa Ward. Ninajua ya kwamba hakuna system, hata sewage ndio hizi zinamwagika kila mahali. Hiyo ni kazi ya MCA, lakini kwa sababu amelala darasa, mimi ninakuja kumwamsha na kumpeleka nyumbani. Kitu ya pili, ninajua ya kwamba hakuna drainage iko Bulapesa. Mimi nimesema ya kwamba nikiingia siku ya kwanza nitajaribu na nitafanya nihakikishe kuna drainage Bulapesa Ward. Mimi sitaki mchezo. Wengine wananiuliza, "Benson, ni ukweli unaenda kwa debe?" Ninataka niwaambie ukweli, mimi ninaenda kwa debe na siangalii nyuma na hakuna mtu ataninunua, lakini ninajua nikiwa na nyinyi mimi ni mshindi. Hakuna kitu yoyote mimi itanitisha.
Hii hali. Ninaomba mnipatie chance ili niweze kukomboa Bulapesa Ward. Ninaomba mnipatie chance ili niweze kupatia watoto wetu bursary. Ninaomba mnipatie chance ili niweze kusaidia vijana wetu wapate kazi. Ninajua mnapitia mambo mingi, lakini siku ya leo nimekata kauli kusimama nyuma yenu na kuwaongoza na kuwa kiongozi mzuri. Msidanganywe ati viongozi wanakaa vimoja. Mimi si kama wao. Mimi nitakomboa Bulapesa Ward kwa sababu niko na uchungu na wamama wetu wanalia kila wakati. Niko na uchungu na vijana, niko na wachungu na wazee. Mimi ndio mkombozi wa Bulapesa Ward. Siku ya leo ninawaambia ukweli mtupu. Mimi ninasimama, na siku ile utapiga kura utakuta jina langu kwa karatasi. Na mimi ninaomba niwaambie ukweli, ukifika mahala pale nichague mimi, ni kwa sababu mimi nitakomboa hii Bulapesa. Mimi nikiangalia tu ile kitu Bulapesa wanaweza wakajivunia ni hii barabara peke yake. Ati Waithaka anaulizwa swali, ni kwa nini hii barabara iko na mashimo? Ati anasema hata kwangu kuko na mashimo. Wewe Waithaka shindwa. Wewe Waithaka shindwa na uende nyumbani. Mimi ninawauliza swali, mzee ambaye aliretire akaambiwa na serikali aretire, na nyinyi wananchi mkarudisha huyo mtu. Mimi nawaambia ukweli, ni wakati wa mzee kwenda kupumzika. Amesema hati hatatishwa na mtu yoyote, lakini ninataka niangalie kamera niambie Waithaka, siku zake zimehesabiwa. Siku zako Waithaka zimehesabiwa. You are going home. Waithaka, you are going home. There is no time. The time is now. The time is now to save Bulapesa Ward. And this is the time. And I'm telling you the truth. This is the time. Na mimi sirudi nyuma. Mimi ninashikilia hapo. Na ninasema ni one time kwa Waithaka. Ninajua ya kwamba watu wamesimama wengi, lakini mimi sitishwi. Hata wasimame namna gani, ninajua nikiwa na nyinyi na Mungu, mimi nitapasua. Mimi siku ya leo ninawahakikishia wapendwa, ukibet bet na mimi, ukibet bet hii bet na mimi, kwa sababu mimi ndo ninajua Bulapesa vizuri. Mimi ndo mzaliwa wa Bulapesa kamili. Mimi nimesoma hapa, mimi ninajua machungu yote, na mimi ninasema siku ya leo nitakuwa mkombozi wa Bulapesa. Na mimi ninawaambia siogopi chochote. Ninajua watasema mingi, lakini watasema mchana na usiku watalala. Mimi siogopi chochote. Siku ya leo ninafurahi. Siku ya leo mimi ninawapenda. Ninajua ni siku ya kwanza nimesema pale kwa mtandao, nimeweka watu wakaniuliza Benson mchezo, lakini nyinyi mkiangalia mimi niko na mchezo. Nyinyi mkiangalia mimi ni mtu wa kutishwa. Nyinyi mkiangalia mimi ni mtu wa kukimbizwa. Mimi nitakutana na wao macho kwa macho. Oh, leo ninajua kama huko Kasipul Kabondo venye walikutana modo kwa modo, mimi nitakutana na wao. Mimi siogopi chochote. Wapendwa, nimefurahishwa na nyinyi, na kuanzia leo mimi nimefurahishwa na nyinyi, na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Hata siku moja muniombee kura na muambie Benso ako hapa kubadilisha, Benso ako hapa kuokoa. Mimi najua ya kwamba hata hospitali haina madawa. Nikiangalia health, hospitali ya Bulapesa hata maternity hakuna, lakini ninawahakikishia oversight nitaifanya poa, legislation nitaifanya poa, ile kitu yote kama ni public participation nitaifanya poa. Ninajua kuna pesa ya vijana na wamama, lakini mimi ninajua ile kaunti watu wako na mchezo. Ninataka niambie governor yule ambaye atachaguliwa, usione ufupi bwana, mimi ni hatari kwa usalama, tutakutana huko na mimi siogopi chochote. Siku ya leo ninataka niambie yule governor atachaguliwa, mimi sitaki kujua ni nani, lakini tutakutana hiyo assembly. Ni lazima hao watu wapate manufaa ya county kwa sababu wanalipa tax, na kama wanalipa tax wanahitaji kufurahi, hawahitaji kukasirika, hawahitaji kusikia vibaya.
Pia akidokeza kuwa atawania wadhifa huo kupitia chama chake Mike Mbuvi Sonko NEDP.
Kama ninasimama naye, nataka msikize vizuri.
Nikiripotia Kamachu TV, ripota 001 Shondikam.
Hebu sikiza vizuri ile chama ninasimama naye. Ni nani anaijua? Inaitwa National Economic Development Party. Hiyo chama ni ya nani?
Wewe Mike Sonko, wewe teremka Isiolo. Sisi si kama Fayo. Sisi si kama Fayo. Sisi sio kama Fayo. Sisi sio kama Fayo. Sisi ni wazalendo. Sisi tuko na heshima. Na sisi tukisema jambo tunatimiza. Na sisi tukisema ni one term ni one. Tukisema ni one term ni one. Sasa tunaambia wewe Sonko, wewe kuja Isiolo. Watu wa Bulapesa wanakupenda. Watu wa Bulapesa wanakuhitaji.
Akizungumza siku chache zilizopita, mwakilishi wadi wa Bulapesa David Waithaka alisema wakati huu sio wa siasa na ifikapo mwaka 2027 atakuwa anajitokeza na kuelezea yale ambayo amefanikiwa kutimiza katika wadi hiyo. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.